Mwanariadha mkongwe aliyetamba katika medani ya riadha miaka 70 na 80, Mzaeli Kiyoma ameiomba serikali ikuze michezo kupitia wanamichezo waliopita walioipatia sifa nchi miaka ya nyuma. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Aaron Mlekalia kutoka huko Dodoma.
Sema ya kale ni dhahabu. Mzaeli Kiyoma, mwanariadha aliyeipatia Tanzania zaidi ya medali 7 katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, anaishauri serikali kuwatumia wanamichezo wakongwe katika kuinua michezo nchini.
Miaka ile sisi serikali ilitusupport sana, lakini ndio maana tuliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo serikali iangalie wanamichezo wa sasa hivi, na pia tunatakiwa sisi tutambulike wanamichezo wa zamani ili tuweze kuleta kusapoti katika nchi yetu through michezo.
Aidha, Kiyoma amesema baadhi ya wanamichezo wa kimataifa wanavutiwa kuja kuwekeza katika nyanja mbalimbali za michezo hapa nchini.
Magic Johnson, kitu ambacho aliniambia anataka kuja Tanzania ainvest sports katika nchi nzima. Sasa anaomba barua iandikwe kutoka kwenye ofisi ya rais. Kwa hiyo huyu nina uhakika ataweza kusaidia Tanzania michezo katika nchi nzima.
Baadhi ya wabunge wanaomfahamu Mzaeli Kiyoma wanazungumzia jitihada za mwanariadha huyo enzi hizo.
Bado nchi yetu haijaweza kuwatumia vizuri hawa wanamichezo tuseme ambao waliweza kuwakilisha nchi yetu kimataifa, ambao ama wa maveterani waliweza kuiletea sifa nchi yetu, kwa sababu ukienda kwenye nchi za hata huko Marekani au nchi nyingine utaona hawa sasa hivi kulikuwa kuna academy nyingi tu.
Serikali isaidie watu kama hawa ili waweze kusaidia. Ni kwa vipaji kwa watoto wetu ambao wana vipaji lakini hawana mtu wa kuwasupport.
Aaron Mlikaria, TBC Michezo, Dodoma.
Naam, mtazamaji wa TBC, sasa tuende katika